Mchango mkubwa unaotolewa na shule zisizo za serikali katika kuleta maendeleo ya elimu hapa nchini. Nizipongeze shule hizo zenye mlengo wa kutoa huduma ya elimu. Nazipongeza shule hizo zenye mlengo wa kutoa huduma ya elimu na sio biashara ya elimu. Maanake kuna shule zingine zinatoa, lakini najua nyingi zina mlengo wa kutoa huduma ya elimu badala ya kufanya biashara ya elimu. Niziombe shule zingine zinazotoa gharama za juu za ada zifikirie kuwahudumia pia watoto wananchi wasio na uwezo wa kifedha. Wito wangu kwenye shule za binafsi ni kuwa tuone namna kuweka tozo za ada ambazo kila Mtanzania anaweza kuzimudu. Utoaji wa elimu ni huduma, uwe ni utoaji wa huduma na isiwe biashara. Najua kuna gharama za kuendesha shule hizo, ikiwepo kulipa mishahara kwa walimu na watumishi wasio walimu, lakini viwango hivyo ni vizuri mviangalie, au wakuu wamiliki wa shule hizo waweze kuviangalia ili watu wengi waweze kumudu kupeleka wanafunzi katika shule hizo. Na miaka ya nyuma kwa kweli shule hizi za watu binafsi hasa za mashirika ya dini zimekuwa kwa kweli zimeleta ushindani chanya ambao umehamasisha pia shule za sekondari za serikali kuweza kuiga usimamizi mzuri wa elimu katika shule hizo. Na miaka ya karibuni ndio maana mmeona kwamba hata shule za serikali zimeanza kufanya vizuri. Kwa mfano kwenye mitihani ya kidato cha sita mwaka jana katika 10 bora shule za serikali zilikuwa 8, ambayo siku za nyuma ulikuwa unaweza ukakuta labda shule moja au mbili za serikali. Kwa hiyo tumejifunza sana, tuseme serikali kama serikali tumejifunza sana kutoka sekta binafsi jinsi ya wanavyosimamia elimu, na sisi nashukuru kwamba shule za serikali nazo zimeanza kufanya vizuri katika ngazi mbalimbali, lakini shule za binafsi ziendelee pia kusimamia kwa karibu taaluma ili kuhakikisha kwamba tunapata wanafunzi bora wanaomaliza katika shule za binafsi, lakini katika shule za serikali. Ndugu mwenyekiti na washiriki wa mkutano huu, baadhi ya changamoto ambazo zinakabili sekta ya elimu ya msingi ni pamoja na upungufu wa walimu wa shule za msingi, lakini pia katika shule za sekondari. Kama tulivyosikia kutoka kwa naibu katibu mkuu, hivi karibuni serikali imetoa ajira ya walimu 8,000 na wamesambazwa katika shule mbalimbali. Na kwa miaka nadhani kutoka mwaka juzi 2019 na mwaka jana, katika ajira hizi tumejitahidi sana kupeleka moja kwa moja wanafunzi kwenye shule zenye uhitaji mkubwa, hasa shule za vijijini. Na sasa hivi toka mwaka juzi, kwa maana 2019 tulivyoajiri wanafunzi nafikiri ilikuwa 4,549, tuliwapangia moja kwa moja kwenye shule za msingi na sekondari za vijijini na za mbali. Na mwaka jana katika hao 8,000 walimu 8,000 na wenyewe tumewapangia katika shule zenye upungufu mkubwa, hasa shule za vijijini. Na pia idadi hivi karibuni tutaajiri pia na walimu wengine 5,000 ili kukamilisha idadi ile ambayo Mheshimiwa Rais alitoa kibali, ambayo ilikuwa jumla ni 13,000. Kwa hiyo tumefanya kwa awamu. Na wote hao tutaendelea kuwapangia katika shule za vijijini na ambazo zina upungufu mkubwa, na naamini huko mnakotoka tayari mtakuwa mshapokea walimu. Kwa shule zile ambazo hazipokea walimu zitapangiwa walimu katika hii awamu ya pili ya walimu 5,000 ili kukamilisha. Najua ni kwa nchi nzima kuna shule karibu 2,500 hivi, shule za msingi na sekondari ambazo hatukuzipangia walimu kwa awamu ya kwanza, kwa hiyo tutazipangia walimu katika awamu ya pili. Kwa hiyo kitu cha muhimu ni kuhakikisha kwamba tunawapokea walimu hawa, kwa sababu ni kweli kwamba wanakuwa na changamoto siku za kwanza na Kwanza ndio wanakuwa wamemaliza vyuo au wamemaliza vyuo hawana kazi. Kwa hiyo na wengi wametoka kwenye familia za kipato cha chini. Kwa hiyo muwapokee kuhakikisha kama mnawekea mazingira mazuri ili waweze kuanza kazi na kuweza kuwa retain katika shule zenu. Maanake mkishindwa kuwapokea vizuri watatoroka, wataondoka, watakimbia, halafu mtawakosa walimu hao. Na tungependa tuwa retain wote. Kwa hiyo tuwajengee mazingira mazuri na walimu wakuu muwe wa kwanza kuwapokea, na kama alivyosema naibu katibu mkuu, wafanye hata arrangement ya malazi katika maeneo ya vijijini huko ambako najua nyumba za walimu hazitoshi au hazipo, ili tuweze kuwa retain. Na tumeshawaelekeza wakurugenzi wa halmashauri ambao ndio waajiri, wakurugenzi wa halmashauri mbalimbali kupitia kwa makatibu tawala wa mikoa kuhakikisha kwamba wanapowapokea wanawalipa posho ile ya kujikimu ili waweze kuanza maisha smoothly huko wanakoenda vijijini, kupata hata fedha za kupanga nyumba au kununua mahitaji ya msingi. Kwa hiyo tuendelee kufuatilia kuhakikisha kwamba wakurugenzi wa halmashauri tutaendelea kufuatilia kuhakikisha kwamba wanatimiza wajibu wao, na sisi baadaye tutawarifund fedha hizo tukishazipokea. Fedha hizo za kujikimu zikishapokelewa kutoka hazina ambazo tumeshaziomba, tutahakikisha kwamba zinapelekwa katika halmashauri mbalimbali ili kuweza kurejesha fedha ambazo wamezitumia kutoka kwenye mapato yao kwa ajili ya kuwawezesha walimu hao kuanza kazi. Na tumesema inatakiwa minimum wakae miaka 3 katika vituo vyao bila kuhama. Maanake wakishafika tu akiona mazingira magumu au ni mbali, wanaanza visingizio vya kutaka kuhama. Lakini tulisema kupitia kwenye wakurugenzi wa halmashauri inabidi wasaini mikataba ya kukaa angalau kwenye kituo kimoja kwa miaka 3, na ndio maelekezo ambayo tuliyatoa kwa makatibu tawala. Lakini cha msingi kabisa ni kwamba sababu nyewe ndio mtafanya nao kazi, mwapokee na kuhakikisha kwamba hao na changamoto mbalimbali ambazo zinawafanya wakimbie na kuendelea kuongeza upungufu wa walimu katika maeneo yao. Of course wako ambao wana changamoto kubwa labda za kiafya, tumeshatoa maelekezo, lakini sio visingizio. Maana watu wanaweza wakatafuta vyeti mbalimbali kuonyesha kwamba labda na changamoto za kiafya ili wasikae huko katika halmashauri za wilaya au katika shule zenye upungufu mkubwa wa walimu. Nimeona nisisitize sana hili kwa sababu wako wakienda wakiripoti, wakiona mazingira saa ingine nakuta hawajapokelewa vizuri kwenye ngazi ya halmashauri, labda kwa maafisa utumishi, unakuta wanakimbia, wengine wanakuja kutaka kuacha kazi au kubadilishiwa vituo. Tumesema hatutawabadilishia vituo kwa kipindi cha miaka 3.